Yaani ongea ile sauti sexy yenyewe kabisa ile ya chumbani na mkeo.
Mimi sijui mambo ya yote nini. Mambo ya kuongea soft ya. Hivi kwani ukiongea soft ndio mpenzi wako anakuwa anakupenda sana au nini?
Kwa hiyo okay, wewe ukiongea na mke wako nyumbani unamuitaje? Labda unataka kumwambia njoo tulale.
No, naambia Mama Ruby njoo kitandani basi. Sasa eti ndo Mama Ruby njoo kitandani.
Tulale.
Ah, hiyo hamnaga mambo ya hivyo.
Na umuitaje?
Yeye anajua kwanza, anajua nikimwambia ndugu yangu funga mlango, anajua kumekucha.
Kwa hiyo umuitaga Mama Ruby au baby?
Ah, ni Mama Ruby. Yeye mwenyewe ananiita Baba Ruby, mimi namuita Mama Ruby basi.
Haujawahi kumuita baby? Eh. Kwa nini umuite baby au mke wangu?
Kwanza nikwambie tu ukweli, mambo ya kwanza kuitana darling, baby, yani mimi naona kama vile ni mtu ananijaza kwenye kona aniibie hela. Baby, my darling, sweetie.
Sweetheart.
Mimi ni sweetie.
Mimi baby wangu namuita baby.
Ah, Diva bana, ndugu yangu bana. Mambo ya kujifanya eti ndo sweetie. Honey, kuna maelekezo haya?
Sweetie. Sio sweetie, sio sweetie Baba Levo. Sweetie. Sweetie, like unaigusa kidogo sweetie.
Siwezi. Ah, mimi hapana. Mimi hiyo level nisha hivyo.
Umevuka vipi Baba Levo? Kwani una umri gani?
Mimi kiuhalisia mimi na mke wangu tuna miaka mingi, kwa hiyo tunajua huu muda ni wa kufanya mambo yetu. Tutatoa kama kuna watoto wadogo ndani, tutawatoa, tutafunga mlango wetu, basi shughuli na mambo yanakuwa ni mazito.
Shughuli imeisha.
Mambo ya kwanza eti hani naomba si nini nini, ah, jamani, kwanza hayo mambo hata wewe mwenyewe Diva ufanye, ni uongo.
Honey. Nafanya, napenda kweli serious.
Kwenye kipindi hapo unaongea, lakini kiuhalisia huwezi kufanya hayo mambo.
Nafanya tena ndo napenda.
Yaani unamwambia eti sweetie, njoo tufanye.
Namuita baby. Namuita baby.
Niliongo. Baby.
So Baba Levo mwambie akuelezea kuhusu tarehe 26.
Yaani Diva niliongo hiyo.
Kweli namuita baby. Mimi niko lovely.
Akuelezea kuhusu tarehe 26 Baba Levo.
Sema wewe uko lovely sana nawe.
Niko lovely, nimezaliwa hivyo.
Mimi kwa kweli, mimi mke wangu akiniita darling na
Unajua nataka hela. Baba Levo. Humu tulikuwa tunabishana, eti umezaliwa tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
tarehe 5 mwezi wa 6
Sasa ina maana wewe nyota yako ni Gemini, si ndio?
mimi mapacha.
Sasa nilikuwa namwambia tabia zako zinaendana na zangu, tunashare nyota, akasema amini.
Sisi ni nyota moja mimi na wewe. Kwani nani anatubishia naye angetuacha? Acha kama pia.
Ni kweli tunashare star sign.
Sisi ni watu wa mapacha. Ndugu yangu, yaani tungeoana Diva ingekuwa ni ngumi kila kukicha.
Baba Levo balaa, yani mimi nilivyokuwa na hasira.
Baba Levo
Lakini hata hao ambao hufanana nao nyota mbona ni ngumi vile vile.
Hasa wale si wanataka fame, nakuta mtu anakuja kwa ajili ya fame.
Kweli wanakuchota upepo, mimi najua na nishawaambia watu wanakuja kwa Diva kwa sababu wanajua Diva ni no, wanajua Diva ni jina kubwa, wanakuja wanachota upepo ili wafanye biashara zao. This time usikubali.
Sikubali.
Yaani this time usikubali kwa sababu bado uko juu, bado ni mzuri, bado ngozi yako nzuri, macho mazuri, mtoto mashallah,
Oh.
anafanya kazi Wasafi.
wewe ulipo, una shida gani mama?
Sina hata shida kiukweli.
Mahela unayo, mshahara mkubwa, maisha unayo, unaishi pazuri, duka kubwa, una shaka gani ndugu yangu?
Kabisa. Kabisa.
Baba Levo angemwelezea kuhusu tarehe 26,
Kabisa.
Tarehe 26 uje pale sasa.
naona jinsi unaongea.
Nimemwambia tu host wote.
Tarehe 26 uje pale, wakutreat ki VIP kwa sababu ni show kubwa.
VIP treatment. Yeah.
Ni show kubwa na waambie watu kama mwisho ni watu 1000 na mpaka sasa hivi tiketi ambazo zimeshakatwa zimekatwa tiketi 643. Kwa hiyo bado tiketi kama 300 na kitu, ambapo 200 na kitu, 300 na kitu, ambapo zikifika zile tunafunga, kutakuwa hakuna nafasi.
Kwa ni ticket 1000 pekee sold out.
Yes, kwa sababu na show inaanza saa 12 jioni inaisha saa 6 usiku. Ikifika saa 6:05 Mlimani City wanazima taa.
Nice. Okay. Na huyo comedian kutoka Kenya vipi? Si utamleta kwenye Lavidavi?
Tamleta, anaitwa Professor Harmon, tamleta kwenye Lavidavi siku ya Alhamis na kuahidi.
Sawa, confirm.
Alhamis atakuja kuelezea namna mapenzi ya Kenya jinsi yalivyo.
Kabisa, nitafurahi hasa ya ndoa, maana hii ni ndoa edition.
Yes, yeah, atakuelezea kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana mke na watoto, kwa hiyo he know how to treat his wife.
Kabisa, he knows how to do that. Basi Baba Levo, lini unakuja na mke wako?
Thank you very much, Steve. Niache mimi ninywe pombe.
Ah, unakunywa pombe?
Niache ninywe pombe, waache mtaniua.
Sawa.
Niko bar.
Aya, enjoy.
Haya.
Aya.
Lavidavi.